Kuhusiana na masuala yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na Rais William Ruto ameibuka tena na misimamo mikali kuhusu ufisadi. Hatua zitachukuliwa na wale waliohusika watawajibika. Lakini ukweli wa mambo ambao hauwezi kupuuzwa ni huu kwamba haya siyo maneno ambayo Wakenya wameyasikia kwa mara ya kwanza. Na sasa swali siyo tena maneno bali vitendo. Mwanahabari Herman Kamariki anaangazia hilo katika makala ya wiki hii ya Shoka la KTN.
Karibu katika shoka la KTN. Rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, wakati mwingine watoto wakidanganywa kila wakati huwa wanaanza kumdharau baba. Baba wetu wa taifa, wakati mwingine kuongea bila hatua thabiti ni kama kukejeli wanaokuamini. Baba wa taifa, umeyasema mengi kuhusu ufisadi. Miaka inakaribia 4 sasa, lakini bado hali ni tete. Kuna msemo huko kwetu ambao unasema ngoma inayopigwa kwa sauti sana haina maana, ila ule mfumko wa kucheza ndo una maana zaidi. Inaonekana kwamba kazi hii ya kupigana na ufisadi inafaa kuacha kuwa katika majukwaa, inafaa sasa kuelekezwa mahali ambapo panafaa. Tekeleza mzee wetu. Tuanze na hili la sasa, sakata la mafuta. Mzigo wa mafuta wenye thamani ya mabilioni ya shilingi ukiibua maswali kuhusu ubora wake. Rais, hao waliohusika tutaona jambo tofauti au itakuwa ni sarakasi za kawaida mzee? Tumeona wafanyakazi wa ngazi za juu katika idara hiyo wakikamatwa, sawa basi, wengine wakiondoka madarakani, lakini tukaambiwaje? Wamejiuzulu. Ajabu au vipi?
Amewaambia nyinyi mresign. Si ati wa resign kupenda, wamelazimishwa.
Au tuseme watawajibika.
I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels.
Lakini wakati huo huo kuna madai mazito mheshimiwa, kuwa fedha milioni 500 ambazo zilipatikana katika majumba zao zimepotea, hazijui zinaelekea wapi, lakini zilikuwa mikononi mwa polisi.
Kwa kila boma amepata pesa yote 500 million in cash. Imeenda pale, imewekwa kwa OB, uchunguzi inatakiwa ifanywe, ndio hiyo pesa ijulikane walitoa wapi. Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe.
Rais wetu, wetu niulize swali hili. Je, huyu mwanasiasa wa ngazi za juu unamjua? Na hii si mara ya kwanza kuona hali kama hii. Katika sekta ya afya hapo awali, kupitia SHA, mabilioni ya pesa yaliripotiwa kupotea. Madai ya wagonjwa hewa yakawepo, pia malipo hewa yakawepo, na mfumo uliotumiwa vibaya ukaonekana. Waziri wako Aden Duale akaja akatupea majina ya hospitali na kutuambia kwamba watakabiliwa.
This action targets fraudulent and non-compliant healthcare facilities and individuals, marking a critical milestone in the ongoing effort to protect public funds.
Kumbe hizi zilikuwa ni hadithi. Niulize, walioshikwa ni kina nani? Na je, pesa zetu zinarejea lini? Rais ukasema hivi,
Kila mmoja wetu atawajibika kuhakikisha ya kwamba sio rais peke yake, sio governor peke yake, sio mjumbe peke yake, everybody must be accountable.
Lakini ulipokosa kushughulikia hilo rais, kuna upande mwingine wa kilimo, sakata la mbolea. Wakulima wakapewa mbolea gushi, hii ikiwa ni wakati ambao taifa lilitegemea kilimo zaidi. Ahadi zikatolewa kwamba wahusika watachukuliwa hatua za kisheria na wakulima kulindwa. Hebu sikia ulivyozungumza rais.
Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya.
Hebu niulize basi, je, walipewa haki na waliohusika wako wapi rais? Hebu tuache hayo, labda utashughulikia siku nyingine. Tuingie katika sekta ya sukari. Hii nayo haukukosa kutupa ahadi tena, ukasema kwamba wakora watakabiliwa. Hata wakati mwingine ukasema wabadilike au watasafirishwa kwenda mbinguni au wahame hapa nchini. Lakini si huyu ni wewe.
Mimi nimewaambia hao wakora wote, wezi wote, matapeli, nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine.
Sijui kama hilo lilitendeka. Malalamiko bado yapo katika sekta ya sukari.
Rais, bado kuna wakora wanaagiza sukari na kuipakia upya hapa nchini. Je, Rais, kiwanda cha Mumias na vingine vya sukari unajua bado vinasuasua? Hebu tuachane na hilo, labda litajibiwa siku nyingine. Tuangalie katika sakata nyingine ya KEMSA. Maswali kuhusu ununuzi wa vifaa vya afya yameendelea kujirudia, waliotajwa ukawatoa na kuwarejesha katika nyadhifa zingine.
Any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full.
Ukifuatilia haya yote, rais wetu mpendwa, kuna picha fulani ambayo tunaijenga katika nyuso zetu na katika akili zetu. Sakata linaibuka, hasira inaongezeka, unapanda jukwani, unatoa matamshi kwa hasira, na anayesikiza kwa mara ya kwanza au tuseme akiwa mgeni Kenya atadhania basi tumepata suluhu na huyu ndiye atakayetuokoa. Lakini rais wetu kesho yake umekimya, unasubiri lingine litokee, jukwaa lingine lije, utoe onyo lile lile tena mara hiyo hiyo.
Vile askofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya.
Rais, vita dhidi ya ufisadi haviamuliwi kwa maneno, vinaonekana kwa matokeo. Na hilo ndio shoka la KTN. Jina langu ni Herman Kamariki, lakini sitaondoka bila kutuma salamu kwa ndugu na dada zangu wa Todonyang, kaunti ya Turkana.